Naitwa Baba Mtuka. Mimi ni mshiriki namba 3, ni mshindi namba 3 EBSS ya mwaka huu. Iko sawa, iko sawa kwa sababu hata mwanangu alioshinda alikuwa na vigezo vya kuwa mshindi. Anaimba vizuri, ana feelings, watu wamempigia kura kwa wingi, mwisho wa siku iko sawa. Salma pia anaimba vizuri, anapiga chombo kizuri, lakini kutokana na wingi wa kura kama unavyojua na iko safi. Mimi binafsi nimeipenda.
Tangu 20 bora wewe ulitegemea mshindi wa mwisho, wewe mwenyewe kwanza kuingia mpaka tano bora, tatu bora na mshindi aliyepatikana, wewe ulitegemea lolote?
Kiukweli kwa rekodi, ukifuata rekodi, mimi sikutegemea kwamba Walter angekuwa mshindi kiukweli. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba mwishoni ndio kulikuwa na technique na mabadiliko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini mimi kiukweli sikuamini kama Walter pengine angekuwa mshindi. Ukiangalia na Nsambi alivyokuwa anaimba, ukiangalia na Salma mwenyewe anavyotandika gita na kuimba. Yaani Walter hakufikirika kabisa kiukweli.
Tangu 10 bora wewe watu walikuwa wanakupa nafasi kubwa, unafikiri wapi umekosea?
Yeah. No, unajua mwisho wa siku kwamba majaji wana asilimia 60. Majaji wana asilimia 60, wananchi wana asilimia 40. Kwa hiyo majaji pia wana kazi kubwa sana juu yetu sisi katika kutuamua kwamba nani awe mshindi kwa vigezo vyao. Kwa hiyo mimi binafsi yangu naona sijawaangusha watu wangu, nimewatumikia vizuri mpaka hapa nilipofikia, kwa sababu nina rekodi nzuri, sija kuingia danger zone, sina comment mbaya toka naanza mashindano haya. Kwa hiyo namshukuru Mungu ya.
Hivi unajua kama Chief Judge Rita Paulsen alilia ulivyotangazwa kwamba unatoka?
Yeah, lazima kwa yule mimi, kwa sababu yeye ndo alinitoa mbali. Watu majaji wengine walikuwa hawanielewi. Yaani Madam Rita ndo alinitoa kwa huko mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatetea sana nafasi yangu. Ana haki ya kumwaga chozi kivyovyote vile. Ila kwa sababu ya kura ndo zinaongea, mwisho wa siku tutakutana mtaani kwenye kazi. Hii pesa, haya maisha ya muziki. Asante bwana.